Umekuwa ukikutana na taarifa nyingi zikimuhusu Nyambi kwamba ameaga dunia, lakini kutokea kwa Emoda Papa ambaye yeye Nyambi ni mjomba wake, tumeweza kumuhoji maswali machache ambayo amedai kwamba Nyambi ni mzima na ni mzima wa afya na mshikaji yupo DRC akiendeleza majukumu mazima ya kusalimia familia mahali pale alipo. Ni kwamba Nyambi ni mzima. Mimi nitakachokifanya ni kukuachia audio Emoda uweze kumsikia Emoda alichokisema, maana Emoda ni mojawapo ya ndugu.
Vijana wenu mmewafundisha kiki ni kwenye kiko, ndo unaona kama uhimbi, basi ngoja niimbiwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukaambia bosi wako akawa na post vitu vya sengosenge, ila mwenyewe yupo kabisa, yu hai 100% kabisa, yuko hivyo. Lakini nashangaa, nadhani ndio aliruhusu upuzi postiwe, nadhani kwa hivyo ya upuzi tu, sitafanyaje mwanangu, binadamu. Vijana wenu mmewafundisha kiki ni kwenye kiko, ndo unaona kama uhimbi, basi ngoja niimbiwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukaambia bosi wako akawa na post vitu vya sengosenge, ila mwenyewe yupo kabisa, yu hai 100% kabisa, yuko hivyo. Lakini nashangaa, nadhani ndio aliruhusu upuzi upostiwe, nadhani kwa hivyo ya upuzi tu, sitafanyaje mwanangu, binadamu.
Lakini kama umemsikiliza Emoda vizuri, amedai kwamba ni kama vile ni kiki ambazo zinaendelea hapa katikati, kwamba tuwafundishe wasanii wetu namna kutengeneza kiki. Je, unahisi kwamba Nyambi amefanya ni kiki ama kipi kinachoendelea? So bado duru zetu zinaendelea kusaka tuweze kumpata Nyambi, maana mpaka sasa Nyambi hapatikani kupitia simu zake. Lakini taarifa ya kwanza ni kwamba Emoda amedai kwamba mshikaji ni mzima wa afya na anaendelea vizuri na ni mzima wa afya wala haumwi hata kidogo. Inasadikika wasanii wengi wamekuwa wakijiigizia namna hiyo ya kufariki, ambapo wa kwanza alianza ni Franksio baada ya picha nyingi kutrend amefariki au amejinyonga, lakini baadaye alifuata Nyago ambaye alikuwa ni mtu anaandaa video akiwa yupo kwenye sanduku. Lakini shortly tuliweza kupata taarifa kwamba Franksio naye pia ameweza kwenda kupotea, kumbe alikuwa ni maandalizi ya wimbo. Lakini pia sasa hivi tuna taarifa nyingine, Nyambi ameweza kuaga dunia, lakini imeweza kukanushwa na kutupiliwa mbali na mzee mzima Emoda Papa. So una kipi cha kushauri sanaa yetu hapa nyumbani? Je, hicho anachokifanya ni sahihi? Endapo tutakapompata Nyambi tutajua ukweli zaidi, kwa nini na ni nini, labda ni kweli au si kweli. Lakini ukweli kutoka kwa Emoda ni kwamba mshikaji bado ni mzima. Niite Mr. 911 na hii ni Alobo Vibes TV, ikumbatie fahari yako.